Welcome back to my channel, everyone. Today we are hitting the road to visit one of the historic sites in the coastal region of Kenya. Just a few kilometers south of Malindi lies the Gede Ruins, the remains of a once thriving Swahili town hidden within thick tropical forest. This is explained as once a city for community. Archaeological studies suggest that Gede was first settled around the 12th century and grew into a busy trade hub. Its location along the Indian Ocean made it part of the wider Swahili coast network, where merchants exchanged goods like ivory, spices, and beads with traders from Arabia, India, and even China.
So guys, we are in now Gede. As you can see, this is the reception of Gede Ruins. 2 hours. Vipepeo ni nini huko hivi kwa vipepeo?
Hiyo ni butterfly farm, unaelezewa venye kipepeo wana evolve, alafu unaelezewa pia venye hizo larva nini, alafu kuna uzo asali pia ya nyuki kama unataka.
When you arrive at the Gede Ruins, troops of vervet and Sykes monkeys move playfully around the entrance, watching visitors with curious eyes. For many people, this interaction is the first sign that Gede is not just a historical site, but also a living sanctuary where nature and history blend seamlessly.
Mostly hapo huwa kuna groups mbili huwa zimezoeshwa kufidiwa, wageni wakija huwa zinapanda on top kama venye amefanya. Alafu kuna group zingine ziko kwa msitu.
Hizo zenye ziko kwa msitu ndo huwa zinachapa mtu.
Sasa hizo zimezoea natural habitat, hazifidiwi kama hizi.
As interact na watu.
Sasa huwa ni ziko mwoga, yani zinakula tu leaves na hizo fruits ziko huko kwa msitu. Kama tamarind wanakula mostly.
Naona huwa kubwa, mbona naona mingi ni ndogo? Ama hiyo ndio.
Kuna ama alpha utawaona kubwa zaidi ya mostly hao wanaume ndio wanakuwa kubwa.
Oh.
Hapo nikatoto.
Aka
Naweza chukua hako niende.
Tukapeleka.
shida huwezi ruhusiwa kwa sababu gani?
This is a national reserve.
Wanasema animal kama monkeys na gorillas ndio wanakuwa na diseases nyingi ambazo haziwezi kuwa unexplained.
Oh.
Hiki ndo nilileta ukimwi hiki.
Ah.
Kitu ndio ilidinyana na mtu.
Hii. Eh.
Si ilidinyana na mtu ikaleta ukimwi.
Na corona, na corona nini? Sasa
Hiki
Ukweli.
unaona kama ile ni alpha ile pale.
wala hiyo ndio ilileta ukimwi.
Ile sasa ni kubwa.
Guy.
Wow.
Filipo.
Mimi nazipenda hizo.
Vilipo baranto roha.
Hizo ndo naweza kaa nayo kama pet.
Anaitwa Filipo.
Hizi zote ziko na majina.
Kuna Saddam, Saddam yuko kule area ruins na Filipo.
Natembea nayo kila mahali kweli yangu napumua.
Baba leo
Hata hizi ndogo ndogo bado hazijajua jina zao.
Sasa huyu ni wa kiume huyu.
kusaidia.
Filipo. Filipo.
Nafikiri una chakula umpatie, naona kuangalia na huruma na kuangalia kama
Ya ishie man.
Jamani.
Huyu boys amezidi. Maburungo. Iko na maburungo bana. Nadhani hii ndio ilizalisha watoto.
Huyo ni mzee huyo. Mzee wa boma.
Hiyo sasa ndio mzee.
Yo. Yo yo. Yo.
Je.
Yo yo. Hata mimi
So hapa ni kuna restaurant inafaa kutengenezwa hapa, unaweza kula chakula lakini iko under renovation.
Mm.
So unaona kuna mabati na kuna kucha mkubwa.
Hiyo ni serikali ndio inatengeneza.
Serikali.
Oh.
The Gede Ruins stretch across 42 hectares of land, hidden within the coastal forest, but only 12 hectares have been excavated and opened to the public. This small portion includes the mosques, the palace, and the main houses that reveal the daily life of the Swahili people who once lived here. The remaining 30 hectares are still untouched beneath the forest floor. Archaeologists believe more secrets of Gede lie waiting to be uncovered, and the government has ongoing plans to expand research and conservation in the future. What we walk through today is only a fraction of the full city, a window into its history, while much of its story still rests beneath the earth. The layout of Gede was carefully planned and divided by walls. The entire settlement was surrounded by an outer wall, which enclosed an area of about 18 hectares. Within this, a much smaller inner wall defined the central part of the town, about 7 hectares in size. Inside the inner wall lived the wealthiest families. Their homes were larger, built with multiple rooms, inner courtyards, and private wells. Many even had bathrooms and toilets connected to drainage systems, signs of a high standard of living for the time.
Beyond the inner wall, in the larger outer section, lived the middle class and ordinary townspeople. Their houses were smaller and less elaborate, but still made of coral stone, showing that even common residents had access to durable building materials. The very poor, servants, and possibly farmers are believed to have lived outside the walls altogether, in simple mud and thatch houses. This design, with outer walls, inner walls, and clear zones, reflected the social structure of Gedi, a community where wealth and class determined where you lived, but all were bound together within the safety of the town walls. As we are walking through to the ruins, let me give you a quick, brief synthesis of this place. The historic town and archaeological site of Gedi was one of the most important and densely populated Swahili cities on the East African coast in the period from the 10th to 17th centuries, and particularly between the 15th and 17th centuries. During this period, Gedi was part of a complex network of trade and cultural exchanges that crossed the Indian Ocean, linking African coastal and inland centers with ports around the Arabian Sea and southern Asia. Because Gedi was abandoned, its surviving ruins strongly demonstrates the characteristics of Swahili architecture and town planning. Gedi was an opulent settlement defined by two rings of irregularly running walls, public and private buildings, street patterns, tombs, and an elaborate palace complex and grand mosque. Within the inner walls, the remains of domestic, civic, and religious architecture, all constructed from local coral stone and lime mortar, are laid out around a grid street pattern, with the mosques and tombs embellished by carvings and inset with Chinese porcelain. Between the inner and outer walls, there is evidence of more modest houses built for the majority of the residents. The city was serviced by wells and a sophisticated water engineering and management system that is still readable. So let's see what it has to offer.
Ukirudi kule ukitaka unaweza lipia.
Hiyo ni ya mtu binafsi sasa.
Hiyo ni ya community kwa sababu wana nini wanafuga butterflies wakisell kwa countries ambazo hazina butterfly.
Oh.
So hii ndio Gedi Town, also known as Kilimani.
Also known as Kilimani.
Yeah, ilikuwa ni town on a hill.
Kwa wamama ama kwa baba.
Ilikuwa town on a hill.
Oh.
Yeah.
Hizo zote zimetengenezwa na mchanga ama masimiti.
Azilitumiwa red soil na lime ikamixiwa ikatengeneza
The people of Gedi built their homes, mosques, and palaces from coral stone. The ruins that remain today show evidence of advanced planning with streets, wells, and even drainage systems. Islam played an important role in daily life here, and more than a dozen mosques have been discovered across the site.
Maka. Unajua Maka? Saudi Arabia.
Maka Saudi Arabia.
Yeah, so kila msikiti iko na kibla, hii inaitwa kibla. So imamu anaingia pale ana sound ile Allahu Akbar, kwa sababu ukienda ukitoa sound pale kunakuwa na vibration. Unaweza jaribu mwenyewe. Ukaingia hapo ukatoa sound ukasikia vibration.
Oh, sasa ilikuwa amplification ya kitambo badala ya maspika.
Yeah.
Naingia naangalia.
Una face huko alafu unatoa sound.
You can still see these mihrabs in the mosques, proof of the town's Islamic faith and community life.
Woza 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 baroda baroda.
Unasikia kwa vibration?
Baruda.
Woza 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 wozolo wozolo.
Eh.
Wozolo wozolo.
Machaji na manyonyo. Machaji na manyonyo hapo sasa tumefika.
So unajua kisheria kama unaingia msikitini unafaa uoshe mikono, uso na masikio na miguu.
Yeah.
So walikuwa wamechimba kwa msikiti kama kuna well pale unaweza kuiangalia.
Kuna kisima. Watu wako na mambo.
Ndio aingie kwa msikiti.
Hii ni kisima.
Ikisema iko pale wanaipoa inakuja hivi.
Wanachota maji pale wanakuja kujisafisha huku.
Wanafanya kupoa pale, wanamwaga pale inashuka hivi na
Oh, ilikuwa inateremka yenyewe.
Mm.
The Mosque of the Long Conduit. It takes its name from the long stone channel that once carried water into the building. This feature made it unique because water was essential for ablution, the ritual washing performed before Muslim prayers.
Iwe ile saa ingine inaweza isimama. Asi kwa chuma.
Mawe area nini?
Why was Gede abandoned? This is the
Mm.
Oh, ndio maana imefence.
great mystery that surrounds the ruins. By the 17th century, the once thriving town was left empty.
Sasa hii ni well kanatoka kanaenda.
Some believe shifting trade routes and the rise of larger ports weakened its importance.
Tunaelekea kwa business area.
Others point to conflict, disease, or threats from foreign powers.
This is the mosque.
Yet no single answer has ever been proven, leaving Gede's abandonment one of the unsolved puzzles of East African history.
Au sio? Au sio?
Unajua Mungu
Mguu na inachuma
Within this place stands a sacred fig tree, known locally as the Mgumo tree. For the Mijikenda community, the Mgumo is a holy tree, often linked to rituals, prayers, and traditional beliefs. To this day, some people still regard the Mugumo tree with respect, as a living symbol of the connection between nature, faith, and history.
So hii ni business area, watu walikuwa wakifanya business.
Mm.
Right here is the business area of Gede. Imagine this place hundreds of years ago, busy with traders, craftsmen, and buyers moving around. Goods like beads, pottery, spices, and cloth would change hands here. And over there, you'll notice a small room that acted almost like a bank. The Swahili people used cowrie shells as money, and this is where they were stored and counted. Cowrie shells came through trade across the Indian Ocean, and in Gede they were as valuable as coins are today.
Oh.
Alafu hapa tuko kwa inaitwa the
House of the Cowrie Shells. Archaeologists named it after discovering large numbers of cowrie shells inside its walls.
currency kitambo.
Waki?
Walikuwa wanakuza wanatumia cowrie shells. Walikuwa wana noti kama venye sasa tuko na pesa tuna exchange goods na, lakini walikuwa wakitumia cowrie shells, zilikuwa shiny hizo shells.
Oh, Ivory.
So hii ilikuwa ina act kama bank. So inaitwa House of the Cowrie Shells.
Oh, House of the Cowrie Shells. Ni kama sasa Tanga, underground Tanga.
Hapa ni bank sasa. Sababu cowrie shells ndio ilikuwa source of exchange goods na nini kwa trade. Sababu walikuwa ni traders na ni Arabs walikuwa na exist hapa.
Sasa badala ya pesa wanapewa hizo shells.
Yeah.
Okay.
Lakini Arabs walikuja wakatolewa na jamaa anaitwa Gedi. That's why it's called Gedi.
Arabu ndio walikuwa kwanza kukuja huku.
Hao ndio walibuild huko, lakini walibuild watu waliobuild ni kawel tu kadogo, lakini human nature watu wanatupa plastic hapo.
Aha, na hapa ilikuwa choo. Oh.
Walikuwa na akili.
Alafu hii inaitwa desert rose. Hii mti ni poisonous kwa sababu ilikuwa kitu wakienda war sina mapanga wana apply hiyo nini maziwa.
Mm.
Hii mti inaitwa maziwa, wana apply.
Kwa tip yani. Ndio ile ukiweka hapa inafura.
Hey.
Growing among the ruins is a striking plant known as the desert rose. Beneath that beauty lies danger. The sap of the desert rose is highly poisonous. Historically, it was used by hunters to make poison for arrows when going for war.
Ndio hii ingine.
Ni sawa.
So hii ni House of the Iron Lamp. So kitambo lazima uwe na blacksmith kwa sababu chuma ni muhimu pia, ni part ya ninio ya community hapo wana apply vitu vingi natumia chuma. So hapa ilikuwa ni house ya na ninio blacksmiths. So kitambo walikuwa hawana electricity, sa source ya nini kupata mwangaza kwa usiku walikuwa wanatumia lamps.
Moto.
Walikuwa wanatumia lamps wakiweka mafuta kidogo.
House of the Iron. Sasa hapa ndio walikuwa wanaweka hizo jumps.
Sasa wanatengeza lamps na wanatengeza swords. So hii ilikuwa ni area ya ma blacksmiths.
From the great mosque with its long water conduit, we walked through the busy business area and then past the House of the Lamb. Now, one of the most important landmarks in Gede, the Sultan's Palace. This was the seat of leadership, a symbol of power, and the grand residence of the ruler who oversaw life in this thriving town.
Imegawanywa mara mbili. Pande kuna pande yenyewe na kuna pande hapo kuna za nini wa Sultan. Sultan alikuwa na many wives kwa sababu ni Muslim anaweza oa wife wengi.
The Sultan's Palace, the largest and most impressive building within the walls.
So hapa inaitwa
This was the residence of the town's ruler, a place that combined authority, wealth, and community leadership.
You can't be I hawezi estimate kwa sababu time pale ya Sultan iko pale ile kila So pale kuna strong imezunguka hiyo hiyo
Excavations revealed reception halls, private chambers, and even a throne area where the Sultan likely received guests and oversaw town affairs.
So tutaenda count na wewe tujue ngapi.
Its scale and design show the high status of the ruler compared to ordinary townspeople.
Siko bie.
Tandwa.
Nana.
Ndamba. Sasa
Hawezi sasa watu walidedi kitambo wandami. Mtu amekufa jana anataka kujifanya anakuja.
Wanakufuatia nini?
Ndio muuliza. Na ukiexcavate unaweza pata mifupa yake ama wakubali.
Walitoa, waliweka, kuna mahali walistore. Hii ni choo hapa. Unajua watu kitambo pia walikuwa wanajua kutengeneza choo. Hii ni bafu, bafu iko pande hii ni choo.
Sasa alikuwa anatega. Inamaanisha kama kutoa vitu zilikuwa ndani sasa mbolea ni original.
Lakini sasa kitu cha kushangaza nini, walitengeneza paka system ya drainage. Kuna shimo kubwa pale hata haijulikani mwisho wake. Si unaona hii ni drainage system waliopitisha na chini. Walikuwa very serious.
Jana.
Kwa hiyo inakuwa tena pale 1 2.
Tombs ni hizi squares.
Near the palace lies the Sultan's tomb. It is marked by a tall coral stone pillar, a common feature of Swahili tombs, symbolizing both status and religious devotion.
Mwenye alikuwa ana excavate alijua aje ni. Sio wenye walikuwa wanatoa walikuwa wanapata mili.
According to local accounts, the Sultan was not buried alone. Several of his wives were laid to rest beside him, reflecting his high social position and the traditions of the time.
Hiyo kuna tomb ya sultani. So nasema sultana. Sasa sultan venye alikufa, Gede alikuwa ameshachukua hapo.
Together, these graves form a family burial complex, showing that leadership and lineage were honored even in death.
Gede alichukua after sultan
Wale ambao wako Ethiopia na wako hapa mostly Kenya, wako huko kama unaenda Northeastern.
Oromo.
Yeah. Sasa tukiingia hapa tunaingia ndani kwa Sultan, kwa maguest wake na venye government yake venye ilikuwa ina nini inafanya kazi.
Sawa. Hizo ndio umesema government offices.
Yeah. So ukiangalia hapa unaweza unafikiria ni
At first glance, it almost looks like a swimming pool, a large rectangular space with deep sunken
Unasema? Hii ilikuwa ni kama parliament.
hii ni medical
sides. Boy, but this was no pool.
Hii ni medical clinic.
Archaeologists believe the court served as a gathering place, possibly for meetings, ceremonies, or the administration of justice under the Sultan's
Ile ilikuwa larger kwa sababu
Sasa hapa hii nani ndio alikuwa judge?
authority. Its unusual shape and depth
Sultan mwenyewe.
Sultan na senator maybe wale ambao wanakuja
helped separate the space from the rest of the palace, giving it a sense of formality and importance.
watu wamezunguka hapo round.
Hao ni watu. Pia watu walikuwa wanaruhusiwa kukuja tu.
Yes, kusikiza kesi ni kama venye Romans walikuwa wakifanya kwa Senate. Mtu senator mmoja anasimama, umezunguka hivyo round. So nitaka kutoa kwa hii palace kuna structure fulani mnaweza piga picha mkawa na remember this. Alafu tutapitisha na hiyo njia huko nyuma muone hiyo mosque of sarcophagus.
Ah.
Hii pale bado still pia ni choo na pale pia kuna choo.
Hii ilikuwa choo.
Yeah.
Among the most surprising discoveries in the ruins are the toilets and drainage systems.
Mimi nadhani hii ilikuwa ikakaa kama ile tumepata huko mbele.
The people here built long stone-lined toilets connected to underground drains, proof of careful urban planning.
Ni kama bado mna dhiki hapa.
Sasa wakishatumia maji sasa wanafanya kama ni filtration, sababu ukiangalia pale kuna kisima, alafu hapa kuna kidogo wamekichimba. So ukimwaga maji pale ni kama bado definitely itarudi kwenye ile well iko pale kando. Maji ambao wameuse ni kama walikuwa na recycle.
Oh.
Yeah.
Hapa nini kafanya maji kapotea, kiangazi ilikuja.
Kiangazi, yeah.
Lakini si hapa ni forest ama hapa kukuwa forest?
Ilikuwa ni town before. Sasa forest iliappear after imekuwa abandoned.
Oh, venye waliondokea.
We've now arrived at one of the most iconic spots in these ancient ruins. This place is truly special, not only for its history, but also for the sense of connection it gives us to the people who once lived here. Standing here, you can almost picture families gathering, travelers passing through, and the daily rhythm of life unfolding centuries ago. It's the perfect spot to pause, take a photo, and capture a memory of your visit. These walls remind us that while empires may rise and fall, their stories live on through the places they leave behind. Or from here, our journey takes us to one of the most significant landmarks, the Great Mosque.
This was not only a place of prayer, but also a center of community, life, and learning. Built with remarkable coral stone and designed with incredible skill, it stands as a lasting reminder of strong culture, faith, and connection to the wider world. So let's head over and explore this magnificent structure together.
Ah.
Hiyo ndio Great Mosque, ndio msikiti ambao walikuwa wakikuja kila Friday kuswali.
Sasa ni kama sasa mwaka kubwa yao.
Tuseme ya hii town.
Yeah. Hiyo pila pia ni tomb bado.
Ile pila ni tumia imamu wa hii msikiti mkubwa.
Sasa hizi tomb bado ni same same kwa zote.
We are now at the Great Mosque, the most sacred and central place in this ancient town. This is where the community once gathered for daily prayers, celebrations, and important teachings. Right ahead, you'll notice the Qibla niche pointing toward Mecca and guiding worshippers in their prayers. Around the hall, there are several small rooms that may have been used for study, storage, or rest, showing us that the mosque was more than just a place of worship. It was also a center of learning and community life.
Piga makelele. Woza woza wozolo wozolo. Allahu
Unaweka mdomo hapa.
Hapana.
Uongo.
Scalino
Allahu.
come pulpito l'imam saliva, predicava. Dopo l'imam entrava dentro Qibla, che indica direzione verso la Mecca. Quando pregano i musulmani guardano la Mecca, da noi nord, da voi est. Dipende dalla posizione. Non c'era microfono, ma qui dentro fa l'eco.
So pale wakumbuka kwa ile msikiti ingine tuliona ni system the same kama hii ya maji.
Wananawa huko.
Still ukiona pia ni bado ni ile kama ile ablution tu.
Alafu sasa bado zilikuwa zinachotwa tu na mtungi. Oh.
Lakini unajua ile chimba hii slaves.
Sì, vai.
Slaves walikuwa wanachimba.
Slaves unajua ni ngozi nyeusi.
Kwani alafu walikuwa wanalipwa.
Haulipi. Unapiga kazi tu bila malipo.
Bure jo, bure.
Wow.
And just outside, there's a dried-up well. Long ago, it provided water for ablution before prayer, reminding us of the importance of purity and preparation in Islamic tradition.
Ilisonga chini, wakichimba chimba wataipata.
Ilisonga chini. Na tena ukiendelea kuchimba utapata maji.
Oh.
Mwanzo well sana ukienda dry inamaanisha maji imeshuka.
Imeshuka chini. Imeshuka. Hii ndio msikiti ya pili. Hizi sasa ni misikiti sasa.
Ipi?
Umesema kwa kuna misikiti.
Hii ni the great mosque.
Hii ndio the great sasa msikiti.
Msikiti ambao Friday watu wanakuja. Si unapata Waislamu, kuna Wakristo wanaenda Sunday, hao wanaenda Friday.
Kanisa. Yeah.
So ile pale ni kila tomb. Hiyo pia ni tomb, lakini hii inaitwa fluted pillar kwa sababu inakaa kama flute ile ya music.
Flute pillar.
Flute. Mwingine anasema inakaa kama bunduki, lakini iliniwa fluted pillar kwa sababu inakaa kama flute ile ya music.
Sasa tuseme penye wame nickname panaitwa Tomb ni ati wali excavate wakapata mtu, wakapata mifupa ama wame name tu juu.
Walipata mtu?
Structure inakaa same.
No, walipata mtu.
Oh. Hapa tumepita umesema House of the Long Coat. Ama pia ni same hiyo yenye umesema male court na female court.
Hiyo pia ni court kwa sababu kuna kesi zingine zilikuwa zinaweza andoliwa kwa different part of the area.
Oh. Sasa tuseme kila part ilikuwa tuseme na kama kiongozi. Ah.
So tunaingia hivi, tukienda kwa si tiketi tuko na
Sketi niko nayo hapa.
sasa tunaenda hivi. So mostly pale kuna Puff Adder, Black Mamba, Green Mamba, Red Spitting Cobra, Brown Spitting Cobra, alafu
Ati skipping cobra. Skipping cobra inamaanisha aje? Inaruka.
Red Spitting Cobra, cobra ile ambayo inafura huku kando huku.
Oh, inatoa alafu inatoa sumu.
Inarusha sumu.
Sasa tukuulize, Kama hizo cobra venye zimewekwa hapo, zikiwahi kufa wata replace na zingine, sasa itabidi wamenunua ama watafanya aje?
Na wanazipata ziko zingine hata ziko huku huwa zinazunguka. Hata huku tunatembea unaweza spot moja lakini iko na shughuli zake, wewe una shughuli zako.
Oh, zina
Oh, zote ni Samsung lakini
Nyoka huwa inakuattack ukiprovoke huwa.
ukijaribu kusumbuana ndio.
Inakuattack.
sasa hii sasa ndio inafuata ile
Ah, iko bie. Na kitu imeanza kuwa functional mwaka gani sasa? Yenye wakaita museum.
Hii museum ilikuwa discovered in 1948 to 1950 na jamaa anajiita James Kirkman.
Ah. Bado mzunye.
Ni mzungu tu na lakini nadhani kama alikuja hapa labda alipata gold akakimbia nazo, siwezi jua. Maana yeye ndo aliexcavate hapa.
Sasa hao watu walikuwa umesema walikuwa wanalipwa na shells. Gold walitoa wapi?
Si trade alikuwa anafanya trade, kuna gold.
Wao wana exchange.
Kuna exchange of trade. Unajua trade uko na different. Mwingine atalipa na cowrie shells, mwingine atalipa na gold. So hii inaitwa house.
Na hizo na ivory ama hizo hakuna huko.
Ivory pia ilikuwa kwa sababu Wachina wali exist pia kwa hii town.
Oh. Hiyo House of Thorny.
Hii House of Dawn ni wale ambao wanatengeza. Si unajua dau?
Dau. Dau ya pilau.
Si dawa, si dau. Dau ile boat kama boat.
Oh.
Kuna boat inaitwa dau.
Alafu ni flat.
Ile ambayo ukienda Lamu wanabebwa watu wanabebwa nayo chini.
Hizo walikuwa wanaweka boats zao. Oh. Hivi unasema ni tomb ama ni nini? Ama hizi ni
Sio si tom ni hivi gani?
Oh, na ni kubwa.
tuseme kila master wa penye alikuwa anakaa lazima ukuwe na tomb yake.
Hii ilikuwa ni ya religious woman leader, alikuwa anaitwa Wali. Yaani ni mwanamke lakini
Hao watu walikuwa wanajenga hivi kupeana respect kwa mkuu wao.
unataka kuchungulia hapo ndani kama utamuona.
Alafu sasa mtu tumaanishe hii kitu ilikuwa inalidiwa na mtu mmoja, akishakufa ni hivyo, hakuna mtu mwingine atachukua.
Mbona kwa kweli?
Eh? Hii kitu ilikuwa inalidiwa na mtu mmoja, akishakufa hakuna mtu mwingine anachukua, ama sasa ama ilikuwa
Si ni kama Kenya.
Hivyo inapotea tu.
coincidence sasa.
Ni kama Kenya sasa system yetu inarudi na president, ndio? So ya pia hii town ilikuwa na officials na paka jeshi yake ya kudefend hii town.
Sasa mbona tombs zikuwe mbili kama sasa si huyu alikufa, si wanachukua mwingine. Hiyo mwingine sasa ndio yake iko wapi?
Sasa hiyo period na hiyo time imeenda sasa mpaka taja wa researchers mpaka waje wa find out kwamba kuna
Ama venye wali abandon walikuwa tu hawajakaa sana.
si unaona kule nimekwambia kumexcavatiwa ni kule.
Ah.
So hii side nimekuingiza ni mahali ambapo hakuja kuwa excavated.
Oh. Huku bado.
Bado. So ndio maana nimekuletea hii side. Ile side ime excavated ndio. Sasa hii bado ni inner wall. Pale ndio ina branch. Ina branch to outer wall.
Ile imekuwa pale inakuja outer wall. Hiyo wall imepita kwa shamba hapo katikati.
Inaenda hivyo. Alafu izunguke hivi.
Oh.
Alafu hii ni inner wall. Inazunguka hiyo ndani sasa hiyo town. Tunatoka sasa kwa inner wall tunaenda kwa outer wall. In between the wall.
Okay.
Unafikiri ni cement lakini yenyewe ukiangalia kai cement. Sio unaiangalia venye inakaa. Pesa.
Hii ni red oil na lime.
Hii hapa juu ndo cement.
Na lime ilikuwa inatolewa wapi?
Maana hii ndo tofauti. Hii.
Hii imewekwa tu sasa ndio niendeleze biashara.
Alafu hii ndo cement. Hii hapa juu ndo cement. Si expire.
Siue biashara.
Ikisha jaribu. Ikisha utakuja kuangalia nini sasa?
Ba.
Kwa map pale kuna mbali imeandikwa mosque between the wall. So ukienda hivi utapata mosque nyingine kule. The mosque between the walls.
Oh.
So hii ni outer wall sasa ina branch hapa. Inner wall inaenda hivyo, outer wall ina branch hivyo.
Hadi uchokozi. Mimi niko shughuli bana. Zako zako, zangu zangu man.
Ya outer wall imeandikwa.
Sasa ndio outer wall. Sasa kumaanisha outer wall.
Sasa tushatoka nje ya outer wall sasa kabisa.
Oh.
Tumetoka nje kabisa, tumetoka yani kwa hiyo town hatu exist kabisa. Sasa kuna msikiti mmoja pale, alafu pale ndo snake park iko pale.
Sasa penye tumekaa hivyo ni 12 kilometers ama bado na 12 acres.
Ah, tumecover 12.
Lakini ijeje, hii shamba ni kidogo.
Ni kubwa sana. Ukiingia huko ndani ndo utajua ni kubwa.
That brings us to the end of our journey through these fascinating ruins. Walking among the mosques, houses, palaces, and wells, we've had a glimpse into the lives of the people who once called this place home. Every wall, every doorway, and every stone here carries a story of faith, trade, family, and community. Though centuries have passed, the spirit of this ancient town still lingers in these ruins. Thank you for joining me on this adventure. I hope you've enjoyed exploring as much as I have. Don't forget to like, share, and subscribe so we can discover more hidden stories together. Until next time, see you on the next journey.